Naam, mkuu wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara Dr. Vincent Mashinji amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza na kulisaidia jeshi la magereza wilayani humo kupata majiko ya gesi ili kupambana na vitendo vya uharibifu wa mazingira na matumizi makubwa ya nishati ya kuni. Kutoka Mara, Musa Makali ameandaa taarifa ifuatayo.
Daktari Mashinji amesema magereza ni moja ya taasisi zenye matumizi makubwa ya nishati ya kuni, hivyo kupatikana kwa wadau watakaosaidia upatikanaji wa mitungi ya gesi ya kupikia itasaidia kukabiliana na vitendo vya matumizi ya nishati hiyo ya kuni.
Naomba mtuletee na gesi zingine na zingine na zingine, ikiwezekana na kwenye magereza mkatusaidie tuweze kuweka gesi, tupunguze uharibifu wa mazingira. Hayo, ila ninyi tuhakikishe kwamba tunaendelea kupata gesi.
Katika hatua nyingine, akikabidhi msaada wa mitungi ya gesi 190 kwa walimu, katibu wa chama cha walimu CWT kitengo cha wanawake na Serengeti mkoani Mara, Grace Mtaengerwa amesema
Mkubwa utasaidia sana walimu kutumia muda mwingi katika kufundisha badala ya kutafuta nishati ya kuni kwa matumizi yao wawapo shuleni. Aidha, majiko haya yatasaidia sana kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na wachoma mkaa na wauzaji wa kuni.
Kitengo cha wanawake wilaya walikuja na wazo hilo kama alivyoelezea katibu wa mkoa, ilikuwa waende watoe majiko haya, majiko kama 20.
Wanafundisha madarasa ya mitihani. Wanapoondoka asubuhi, wanakuwa muda mwingi wako kazini wakiwa na njaa kwa masaa mengi, na njaa hiyo inasababisha wasiweze kumudu vizuri kazi zao.
Wakizungumzia msaada huo, baadhi ya walimu nao wanasema
Tutapata chai kwa wakati na tutapata afya njema, hivyo tutaweza kumudu shughuli zetu kwa ufanisi.
Mwalimu alikuwa anakuja na chai kutoka nyumbani kwake, lakini baada ya kupokea majiko haya tunashukuru na kuona kwamba tutapunguza ile mizigo tuliyokuwa tunatoka nayo nyumbani, kwa sababu kila mwalimu anatoka mazingira tofauti.
Jumla ya mitungi 190 ya gesi imekabidhiwa kwa shule 190 ambayo itasaidia walimu hao kuondokana na changamoto ya kutumia muda mwingi kwenda kusaka kuni kwa shughuli za mapishi. Musa Makali, Channel 10, Mara.